Na kusalimia Yesu.
Amina.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Joyce Saidi Msumi.
Kutoka wapi?
Mimi natokea Gongo la Mboto, mtaa wa Bulongoni.
Okay, umetoka Gongo la Mboto, umekuja mpaka Sinza. Ni nani aliyekuambia kwamba mahali hapa kuna huduma?
Ni mtumishi mwenyewe.
Ni mtumishi mwenyewe alikwambia. Okay, kuna jambo gani ambalo Mungu amelifanya kwako kama ushuhuda?
Ni mengi, lakini nitaongelea yale ya muhimu ambayo amenisababisha mpaka nikafika hapa.
Yes.
Mtumishi alipokuwa amenitembelea nyumbani, kwa jinsi ninavyomtambua, alikuja pale nyumbani tukafanya maombi kama familia.
Ndiyo.
Baada ya kuomba ndio tuliona utumishi wake tulivyokuwa kama familia. Basi siku hiyo hiyo katika maombi yake ndio akatambua shida ya mtoto wangu, lakini akasema kwa hapa sitoshughulika naye, mlete Lego. Na nikamfungasha huyu binti tukaja naye hapa Lego kwenye huduma yake. Kwa kweli tulimuona Mungu. Tulivyokuja naye mtoto hapa alikuwa na shida ya kuanguka shuleni. Toka darasa la 3 mpaka la 4 alikuwa hasomi vizuri. Tukamletea hapa kwa mtumishi, akamwombea, akamwekea mikono. Huyu mtoto alirudi shuleni, akaendelea na shule yake vizuri. Tulimuona Mungu kupitia mtoto huyu.
Okay. Kiujumla unamzungumziaje mtumishi wa Mungu?
Mtumishi wa Mungu Beatrice Saidi, mimi namzungumzia kwamba ni mtumishi ambaye ametumwa na Mungu.
Amen.
Hii kazi amepewa na Mungu.
Amen.
Na mtumishi huyu katika ukuaji wake alikuwa na Mungu.
Yes.
Tokea yuko mdogo alikuwa tuna Mungu, ila Mungu alikuwa hajampa mafunuo. Lakini kwa sasa tunaona matunda ya Beatrice jinsi Mungu anavyomtumia kuwaokoa watu.
Unawashauri nini wale watu ambao wamekaa nyumbani na matatizo yao, wana shida? Unawashauri nini wanaokutazama?
Mimi nawashauri watu waliokaa nyumbani na shida zao mbalimbali kama za kwangu kupitia mtoto wangu na yale mambo mengine makubwa. Maana yake nyumbani kwangu mimi nilipigwa na uchumi mkubwa sana. Nilipigwa, mtumishi alisimama akasema kuna nzige na madumadu. Nikawa sielewi. Mimi kipekee nilikuwa najua kwamba nzige ni nzige kama nzige, madumadu ni madumadu kama madumadu kweli. Lakini kumbe ni uchumi jinsi ulivyopiga. Nilipigwa kiangazi ndani ya nyumba. Lakini kwa mtumishi huyu nilipochukua maji nikaenda kuyamwagia nyumbani, niliona maroho. Nikiwa nimekaa hapa naongea kwa ushuhuda mkubwa sana kwamba kutumia yale maji nikanyunyizia kwa jinsi alivyoelekeza akiombea ya maji, yalitokea hayo madumadu kweli. Niliona hawa wadudu wanaitwa mende. Mende walitoka kwa wingi sana ambao huwezi kuwakusanya. Ukiwakusanya wanaweza katoka yani wakajaa huko. Na pia kunyunyizia yale maji ikatoka siafu. Siafu wingi. Nikasema ni mkono wa Mungu. Basi siku hiyo jioni tumekaa mezani tunakula, binti huyu huyu ambaye alikutwa na magumu, tunakula tukamwita njoo utoe vyombo. Tumekaa na baba yake akaniambia, mama, nyoka huyo.
Ndio, nyoka yupo.
Nyoka kabisa. Nyoka huyo. Kuinamisha kichwa chini, mimi nikaona nyoka chini ya miguu yangu. Nikamwambia ni maji. Yale maji yanafanya kazi. Nikamwambia lete maji, akaleta yale maji tukamwagia yule nyoka, yule nyoka akawa ananyoka pale pale. Hakika yule nyoka alibadilika akawa mwekundu. Alikuwa mweusi akawa mwekundu. Nikamwambia ni wewe Priscilla, ni wewe uliyekuwa unatusumbua, tunaenda Lego, ni wewe. Wewe nyoka, kwa jina la Yesu tunakumwagia ya maji uteketee. Yule nyoka akafa.
Ndio. Okay. Kuna maji kumbe mnapewa mahali hapa.
Mtumishi wa Mungu anaombea maji.
Ndio.
Yale maji yanaokoa. Yale maji yana ushuhuda kwa kila mmoja mmoja.
Yes.
Basi tu labda mtu mwingine kusimama kuongea anashindwa, lakini yana ushuhuda sana kwenye majumba ya watu na yanafungua yale maji, yanaponya. Mimi nisiwe mwongeaji sana, niliyabeba yale maji kwenda Mtwara, yaliponya wagonjwa hospitali, yalimnyanyua mgonjwa.
Kwa dakika hiyo hiyo yana uponyaji wa papo kwa hapo, kwa sababu tulienda kule Mtwara kwa ajili ya msiba, lakini tukaambiwa kuna baba na baba yangu mkwe amelazwa kule hospitali. Tukatoka na yale maji mpaka hospitali ya Ndanda. Tumefika kule baba amelazwa kwenye ile hodi, tukamwomba daktari tuombe, akasema ombeni. Tukaomba kwenye ile hodi, tukampa yule baba maji, lakini tukanyunyiza yale maji, tukamwambia kila mgonjwa aliyelazwa hapa aruhusiwe na hatakufa.
Yes.
Tunaomba kwa jina la mtumishi wa Nuru ya Rohoni, haya maji yametoka Lego, mtapona kwa jina la Yesu. Saa ile ile tulipompa yule baba, daktari akatuambia baba alikuja jana, alikuwa anaumwa tumbo, alikuwa haongei.
Amen.
Haongei kabisa, alikuwa analia tu machozi tumbo. Tukamwambia haya maji yatatenda miujiza. Lakini dakika zile mbili tu yule mgonjwa akakaa chini akasema, mama, naona kama kuna kitu kimepita, kimeniguza tumbo, nimepona.
Yes.
Kwa kweli ni ushuhuda.
Amina.
Tosha, maji yanaponya. Kwa hiyo wagonjwa walioko nyumbani ninawaomba waje madhabahu ya Nuru ya Rohoni. Huyu mtumishi Beatrice akimshika mkono, akimgusa tu kichwa chake atapona kwa jina la Yesu.
Amina. Amina. Basi mtumishi, Mungu akubariki sana. Wewe ambaye upo nyumbani una matatizo, una shida, tunakukaribisha kwenye huduma ya Nuru ya Rohoni. Yuko Mungu mahali hapa, anamtumia mtumishi wake Beatrice, atakutabilia, atakuombea na utapokea uponyaji sawa sawa na hitaji lako. Kikubwa ni imani yako, amini tu na Mungu atafanya. Kuna watu wengi wamefunguliwa, kuna maji yako mahali hapa yanaombewa na watu wanatoa shuhuda. Kuna watu ambao ndoa zao zilikuwa na matatizo, ndoa zao zilikuwa hazieleweki, uchumi wao ulikuwa umedidimia, lakini baada ya kutumia maji wakafunguliwa. Leo hii biashara zao zimestawi, ndoa zao zinaendelea mbele. Waliokuwa wamefungwa matumbo yao hawapati watoto, leo hii wamebeba watoto. Kwa hiyo nakushauri wewe unayenitazama, karibu sana kwenye huduma ya Nuru ya Rohoni chini ya mtumishi wake Nabii Beatrice, na Mungu akubariki sana. Amen.